Kuna mama mmoja anatoka Temeke pale, anaambia shekhe, mimi katika kibanda changu ninachokaanga chipsi nimewezeshwa mtaji. Anasema shekhe, kila siku nakuta paka amekunya pale ile sehemu ninayoweka meza ya kabati la chipsi, Paka anakuja anakunya pale, yani anaacha sehemu zote anakuja kunya pale, bimaana tayari huu ni uchawi.
Anakunya pale juu.
Kuna mtu mwingine anaambia Sharifu, mimi nafuata mzigo India. Huyu mtu nahisi atakuwa yupo wapi? Yuko Magomeni. Mama mmoja hivi wa Kichaga anafuata mzigo katika ardhi ya India huko China. Basi ana kitendo cha kufikisha mzigo, wanakuja panya wanakula kidogo kidogo katika ile mizigo yote. Kwa kama kuna mizigo 10 ima TV au beskeli vya watoto, basi panya watakuja watakula pale kidogo kidogo kila beskeli mpaka beskeli zote 100 wamalize. Yani waweke tu dosari, waweke alama ili mteja akija kununua akute kile kitu kina dosari, na kitu kishakuwa na dosari huwezi ukauza bei unayoitaka.
Zisiuzike.
PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Bwana aliyoko mbele yako ni Sheikh Sharif Firdaus, kijana ambaye ana kipaji cha kushangaza kwelikweli. Nikizungumza hivyo namaanisha kwamba kwenye dua zake huwa kuna maajabu ambayo anayafanya kipindi cha dua, yaani miujiza huwa ni mingi kwelikweli. Lakini kumekuwa na changamoto ya hapa na pale kwa baadhi ya watu. Unakuta unafanya kazi lakini kipato hakionekani, lakini pia unakuta unaingiza pesa ndefu lakini pesa zinapotea ghafla, yani pesa zinayeyuka, na unajikuta unajiuliza maswali mengi kwelikweli kwamba kwa nini pesa zangu zinapotea haraka, na unajiuliza kwamba mbona pesa zangu zimetumika, yani zimetumika tumikaje, mbona sielewi. Sasa nikaona nifike hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, tuzungumze kidogo, changamoto huwa ni nini? Je, kuna majini yanahusika ndani yake ama ni mikosi ambayo inawaandama watu na kupelekea pesa kuyeyuka fasta ama kuisha haraka? Sheikh Sharif anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Lakini pia ni kukumbusha kwamba kwa wale ambao mnahitaji dua ni vyema mkasogea hapa Kongowe. Ukifika pale Kongowe mwisho, kama unatokea Mbagala, basi unasogea kituo kinaitwa Kamkolea. Utafika hapa utaona kibao ama bango limeandikwa Sheikh Sharif Firdaus. Utafika hapa na utapata dua ambayo unahitaji mambo yako yafunguliwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo Sheikh Sharif anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Lakini kwa wale ambao wakazi wa Kisemvule huko Mkuranga, kabla hujafika Kongowe, nyuma hapa kidogo kituo kinaitwa Kamkolea. Karibuni sana muweze kupata dua. Sheikh Sharifu huyu hapa yupo kwa ajili yako kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakukumba kwenye maisha yako. Sheikh Sharifu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu.
Asante sana, nimefika hapa nimeona uko bize na dua, ulikuwa unaombea mtu moja moja. Hongera sana.
Asante sana, asante sana, na Mwenyezi Mungu atubarikie sote.
Okay.
Naam.
Jambo jema sana. Feedback zikoje ama matokeo, majibu yakoje kwa wale ambao muda mwingi wanakuja kupata dua kwako?
Niseme kwamba awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali, ametupa nafasi ya mimi na wewe ndugu mtazamaji ya kuweza kukutana kama leo hii. Hiki ni kibali ndugu mtazamaji, na Mwenyezi Mungu anahitaji sana kushukuriwa, na Mwenyezi Mungu anasema mkinishukuru la azidannakum, nitakuzidishia. Kwa hiyo kwa uchache wa shukurani basi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Matokeo ni mazuri sana na mrejesho wa ushuhuda ni mwingi sana, kwa sababu tiba hizi bwana zina changamoto nyingi sana, na changamoto zake zinakuta pale unakuta mtu amerogwa na ule uchawi aliorogwa nao umerogwa.
Yani uchawi aliorogwa nao umerogwa.
Yani hizi tiba zina changamoto.
Wengi ambao wamekuwa ni wenye kuja kutibiwa, kama umevyoona dua ya mtu mmoja mmoja, tunakutana na wagonjwa mbalimbali. Unakuta mtu kapigwa uchizi. Kama kuna baba mmoja nililetewa, yeye huyu baba ameoa msamba, ameoa mdigo. Alipomwoa yule mwanamke, mwanaume akamwacha mwanamke, mwanamke akamwambia nitakuonesha. Sasa hapo kwenye kukuonesha, yule baba basi anaingia period kama anavyoingia mwanamke.
Sema kweli.
Wallahi uchawi upo. Yaani mtu amerogwa na kuambia kuna uchawi, kuna vifungo vizito sana. Na leo kwa kuwa umepata fursa ya kuja leo, nataka tuzungumzie uchawi. Uchawi ni kitu gani? Je, uchawi upo? Je, watu wanarogwa kweli? Je, watu wanafungwa kweli? Nahitaji nikwambie, nikufungue masikio yako. Kama ulikuwa unajua kwamba hakuna uchawi na wala watu hawawezi kurogwa au kwamba maradhi ya kichawi hakuna, wallahi wa billahi, uchawi na wachawi, majini, mashetani, mapepo mabaya, majini ya nuksi, majini ya mikosi yapo. Sasa unakuta mtu amefanyiwa uchawi katika changamoto ambazo tunakutana nazo, unakuta mtu amerogwa, yani katika kurogwa ule uchawi aliorogwa nao na uchawi pia umerogwa, yani ni kifungo juu ya kifungo, kifungo juu ya kifungo, kifungo juu ya kifungo. Ndio maana mtu anapofungwa kifungo hiki mtu huteseka. Unakuta mtu anateseka kwa waganga na waganguzi pasi na kupata tiba ya aina yoyote.
Waganga na waganguzi.
Ya, na akienda kwa waganga upata afadhali siku mbili, siku ya tatu matatizo yanarudi kama pale. Unakuta mtu anachukiwa pasi na sababu, mtu anakasirikiwa, au mtu anapewa dawa akaitumie, ile dawa anayopewa kwenda kuitumia majini wanaiharibu, wachawi wanakuja wanaiharibu. Mtu nakuta unampa maji ya dua, wanga wanakwenda kuiharibu. Baada ya yale maji kumpa afadhali, kitendo cha kutumia dawa, ima dawa ya kujifusha au dawa ya kuoga au mafuta au kombe. Kuna mtu mmoja juzi na yeye nilimpatia kombe, kombe ili kombe naloliona, nilimpatia kombe lile, kombe anafika kombe jekundu, lakini anafika nyumbani limekuwa jeupe.
Kile kikombe cha 1000 kile nadhani.
No, kuna kombe, kombe la kunywa linaandikwa lile, nitakuja nikuoneshe.
Okay.
Sababu hizi ni habari mpya kwako. Lile kombe linaandikwa kwa kutumia wino wa zafarani. Kwa hiyo unatia katika chupa, ukishatia katika chupa inabidi liwe na rangi gani? Nyekundu. Sasa kitendo cha kufikisha nyumbani limekuwa ni rangi nyeupe. Sasa ni kuonyesha kwamba huu ni uchawi. Kwa hiyo huyu baba niliweza kumtibia kwa kitendo cha kumwacha yule mwanamke Mzigua, basi akamwambia nitakuonesha. Kwenye kumuonesha, wakati usiku amemwacha, usiku amelala, amekuja nyoka, yule mwanaume kamuua. Kitendo cha kumuua yule mwanamke anamlazimisha huyo mmeo, mme wangu mkate kichwa
Huyo nyoka.
huyo nyoka. Sasa uchawi upo,
Yaani yule nyoka alivyokuja usiku, wakati huo ina maana kwamba wamelala.
ndio wamelala na huyu baba ashampa mke wake talaka. Sasa baba yule alipomuona nyoka akamuua, mke wangu nimemuua nyoka. Yule mke akawa anamlazimisha mkate kichwa, na lao yule baba angelimkata kichwa ndivyo angekata kichwa chake. Kwa hiyo unakuta mtu amerogwa kifungo, mtu amefungika. Ndio maana leo unakuta mtu hakuna jambo atakalolifanya yeye likawa, hakuna kazi atakayokuwa nayo hiyo kazi akaweza kudumu nayo, hakuna mtu anayeweza kumsikiliza. Unakuta mtu amekuwa ni mtu wa kudhalauliwa, amekuwa ni mtu wa kukataliwa, yani maisha yake hayana baraka, maisha yake hayana nuru, maisha yake au riziki yake haina nuru au haina baraka. Unakuta mtu huyo amekuwa kila siku ni mtu wa kuumwa yeye, amekuwa ni mtu wa kuhuzunika yeye. Unakuta mtu anakuambia Sharifu, mimi naumwa, lakini kitendo cha kwenda hospitalini kupima anaambiwa hayuko na maradhi ya aina yote yanayomsumbua. Lakini mtu huyo akikaa atasikia tumbo linamuuma, atasikia tumbo, miungurumo ya tumbo, kana kwamba kuna njiwa au kuna simba anaunguruma katika tumbo. Mtu huyu akikaa anahisi kama kuchagawa, yani kupiga kelele, anahisi kama vile kupandisha mapepo. Mtu huyu amefunga, mtu huyu amefungwa na amefungika. Na katika kufungwa huku, ndugu mtazamaji, kuna kufungika kwa aina nyingi sana. Kuna matambiko au maagano. Unaposikia matambiko au maagano, haya ni maagano. Kuna maagano ya kichawi, kuna maagano ya kimila. Haya maagano, inawezekana maagano hayo wakafanya mabibi au wakafanya mababu. Kitendo cha maagano hayo Kufanya mabibi au mababu yakaja kuwatesa kizazi mpaka kizazi. Leo maagano hayo yanakuja kuwatesa mpaka watoto. Leo unakuta family hamna mtu aliyomaliza hata darasa la 7. Leo unakuta family hamna mtu ambaye aliwahi kumiliki hata baiskeli. Yaani leo unakuta ndugu kwa ndugu hakuna mtu atakayepata tatizo mkaweza kusaidizana. Kwamba leo mimi nimekwama, nimpigie ima kaka yangu au dada yangu aweze kunisaidia katika changamoto niliyokuwa nayo. Yaani kuna watu mpaka wamekata tamaa au watu wamekatua tamaa. Mtu unamwezesha mtaji akafanye biashara. Atakapoanza biashara zake, siku ya kwanza biashara yake itakuja vizuri, siku ya pili itakuja vizuri. Kuna mama mmoja anatoka Temeke pale, anaambia shekhe, mimi katika kibanda changu ninachokaanga chipsi, nimewezeshwa mtaji. Anasema shekhe, kila siku nakuta paka amekunya pale ile sehemu ninayoweka meza ya kabati la chipsi, paka anakuja na kunya pale, yani anaacha sehemu zote anakuja kunya pale, bimaana tayari huu ni uchawi.
Anakunya pale juu
Kuna mtu mwingine anambia Sharifu, mimi nafuata mzigo India. Huyu mtu nahisi atakuwa yupo wapi? Yuko Magomeni. Mama mmoja hivi wa Kichaga anafuata mzigo katika ardhi ya India huko China. Basi ana kitendo cha kufikisha mzigo, wanakuja panya wanakula kidogo kidogo katika ile mizigo yote. Kwa kama kuna mizigo 10 ima TV au baiskeli vya watoto, basi panya watakuja watakula pale kidogo kidogo kila baiskeli mpaka baiskeli zote 100 wamalize. Yaani waweke tu dosari, waweke alama ili mteja akija kununua akute kile kitu kina dosari, na kitu kishakuwa na dosari huwezi ukauza bei unayoitaka.
zisiuzike.
Kwa hiyo vifungo vya kichawi vipo. Kwa hiyo nipo bado katika maagano haya. Maagano inawezekana nyie msifanye, lakini maagano haya wakaja kufanya mabibi au walifanya mabibi na mababu, hayo maagano yakaja kuwatesa, na watu wengi leo wanateswa na maagano. Watu hao wanaoteswa na maagano, dalili zao unakuta mtu hufanikiwi, kila unalofanya haliwi. Unakuta mtu ana majini, majini hayo yani hayasikii dawa, hayasikii visomo vya aina yote au maombi Kiswahili kingine. Hata ukiomba vipi, yale majini yako pale pale. Kwa hiyo tunasema kwamba haya yanakuwa ni majini au ni mapepo ya maagano ya kichawi. Na unaposema majini na mashetani, watu wengi wanashindwa na mashetani ni watu gani?
Okay. Kwa hiyo majini ni watu gani na mashetani ni watu gani?
Ndiyo, naomba nikufahamishe katika hilo.
Okay.
Na majini ni watu gani na mashetani ni watu wa aina gani?
Tuanzie kwenye majini.
Unaposikia shetani, shetani ni sifa. Hata wewe unaweza ukawa shetani. Lakini majini wako, na hawa katika majini wako ambao ni wema na wako ambao sio ni wema. Ndiyo maana majini wema unaweza ukawafuga.
Majini wema hawakudhuru.
Ndiyo, unaweza ukawafuga na unaweza ukawaoa.
Habari mpya.
Leo nakupa habari mpya. Hawa majini wema ni watu gani na majini waovu ni watu gani? Hawa majini wema wanafanya ibada, wanamtumikia Mungu kama ninavyomtumikia mimi na wewe.
Majini wema.
Majini wema. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, kitabu cha Qur'ani, na Mwenyezi Mungu anasema hakuwaumba wanadamu na majini ila kwa kumwabudia. Maana yake kwa andiko hili kwamba kuna majini wema ambao majini hao wanafanya ibada, wanamtumikia Mwenyezi Mungu, wanatafuta kuja kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Mungu amewaridhia. Kuna majini walevi, kuna majini wa kichawi.
Sasa majini walevi ni majini gani tena?
Yaani hawa majini wanaweza wakakupeleka wewe katika ulevi.
Ah, no.
Ndio maana unakuta mtu analewa, yani zile pombe sio pombe za kawaida. Ndio maana utasikia mtu amerogezewa katika kulewa.
Hayo ni majini ulevi.
Wengine wanarogezewa mpaka katika mademu. Unakuta mtu anapenda mademu, mtu kutu anaweza kulala na wanawake 6 7.
Hayo majini mademu hayo.
Hayo majini ya mademu.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?